Habari za ulimwengu. Iringa, ahukumiwa jela miaka 30 kwa kumbaka mama yake. Jela miaka 30 kwa kumbaka mama yake, mtuhumiwa atoroka kabla ya mahakama kutoa hukumu. Ni mfanyabiashara Kaloli Mkusa amehukumiwa kwenda jela miaka 30 na fidia ya shilingi milioni 1 baada ya kukutwa na hatia kwa kumbaka mama yake mzazi. Tukio hilo lilitokea Julai tarehe 7 mwaka 2021. Licha ya mahakama ya wilaya ya Iringa kutoa hukumu hiyo, Kaloli pamoja na baba yake Joseph Mkusa ambaye alimwekea dhamana hawajulikani walipo. Hati ya kuwakamata kwao tayari imetolewa. Mahakama imesema atakapokamatwa ndipo hukumu yake itakapoanza kufanya kazi. Inadaiwa Kaloli alimtishia kwa mapanga mama yake kabla ya kumbaka na alifanya hivyo kwa sababu za kishirikina. Shinyanga, mume adaiwa kumuua mke, amtenganisha kichwa, kiwiliwili na mikono. Mume adaiwa kumuua mkewe pia amtenganisha kichwa na kiwiliwili. Ni Bundala Matthew, mkazi wa mtaa wa Nyanshimbi mkoani Shinyanga, anashikiliwa na jeshi la polisi akidaiwa kumuua mkewe Rehema Nyamgila kwa kumcharanga mapanga kisha kutenganisha viungo vya mwili, ikidaiwa chanzo ni wivu wa mapenzi. Inadaiwa mtuhumiwa alivitupa viungo vya marehemu sehemu tofauti tofauti, na mtoto wa marehemu Ezekiel Bundala alishtuka baada ya mama yake kutokuonekana kwa siku mbili na kuona viatu vya baba yake na beseni vikiwa vimetapakaa damu mbichi. Baada ya kutoa taarifa jeshi la polisi, mtuhumiwa alikamatwa Mei tarehe 27, 2022. Hivyo kamanda wa polisi wa mkoa wa Shinyanga George Kyando amesema uchunguzi bado unaendelea. Dodoma, wanafunzi watatu wa UDOM wafariki katika ajali ya gari. Ajali ya gari imesababisha vifo vya wanafunzi watatu wa chuo kikuu cha Dodoma UDOM na wengine watano kujeruhiwa katika moja ya barabara zilizopo chuoni hapo. Ofisa uhusiano wa UDOM Beatrice Batazari amesema ajali hiyo ilitokea Juni tarehe 4 mwaka 2022 saa 2 usiku na waliofariki ni Hana Meshaki, Zila Mpenda na Mpeli Mahenge. Inadaiwa walikuwa wanatoka katika mahafali ya dini yaliyofanyika chuoni hapo. Kamanda wa jeshi la polisi Dodoma Martin Otieno amesema ni kweli kuna tukio hilo na inaandaa taarifa kamili na itatoka hapo baadaye. Mbeya, kanisa la muondolea wakfu aliyekuwa askofu wa Konde. Kanisa la KKKT Dayosisi ya Konde limemwondolea mashtaka na wakfu wa ukosefu aliyekuwa askofu wa dayosisi hiyo Dr. Edward Mwaikali kuanzia tarehe 5 mwaka 2022 baada ya kugoma kurejesha vifaa ili vitumike kwa mrithi wake kwa mujibu wa taratibu za kanisa hilo. Pia vifaa alivyokuwa akitumia vimeondolewa wakfu, navyo ni pete, msalaba, fimbo, kiti cha uaskofu na mavazi ambayo alikabidhiwa Januari tarehe 18, 2018 alipokuwa na wakfu wa kuiongoza dayosisi ya Konde. Uamuzi huo umefanyika wakati wa ibada ya kumweka wakfu mrithi wake Dr. Godfrey Mwakihaba. India, ajali ya basi yaua watu 22. Takribani watu 22 wamefariki dunia na wengine 7 kujeruhiwa vibaya baada ya basi kutumbukia kwenye korongo eneo la Uttarkashi, ukanda wa kaskazini mwa nchi hiyo. Basi hilo lilikuwa na watu 30 na mmoja bado hajulikani alipo.
Kwa mujibu wa serikali ya India, inakadiriwa kuwa watu 105,000 hufariki dunia kila mwaka kutokana na ajali, huku sababu kubwa zikitajwa kuwa mwendokasi na wananchi kutofunga mikanda na kuvaa kofia ngumu. Nigeria. Shambulizi la kanisa laua zaidi ya watu 50. Watu wenye silaha wameshambulia waumini wa kanisa Katoliki wakiwa ibadani katika kanisa la Mtakatifu Francis katika jimbo la Ondo na kuua takribani watu 50 kwa risasi. Hadi sasa hakuna kundi lililodaiwa kuhusika na shambulio hilo lililotokea siku ya Jumapili tarehe 5 mwaka 2022. Na shirika la afya duniani WHO lasema visa vya monkeypox nje ya Afrika vyafika 780. Hiyo ni takribani mara tatu ya visa vipya 257 vilivyoripotiwa kwa muda wa wiki tatu zilizopita, huku visa vingi vikiripotiwa Ulaya na Amerika Kaskazini, na pia idadi ndogo ya visa hivyo ni kutoka Mexico, Argentina, Morocco na Falme za Kiarabu. Shirika la Afya Duniani WHO limesema Uingereza ina visa vingi zaidi ikiwa na visa 207 ikifuatiwa na Hispania yenye visa 156 na Ureno ina visa 138. Hakuna vifo vilivyoripotiwa kutokana na mlipuko huo hadi sasa. Na katika ulinzi na usalama, General Mabeyo kustaafu mwishoni mwa Juni 2022. Mkuu wa majeshi ya ulinzi nchini Tanzania CDF General Venance Mabeyo anatarajiwa kustaafu mwishoni mwa mwezi huu Juni 2022 baada ya kulitumikia jeshi katika nafasi mbalimbali kuanzia Januari 1 mwaka 1979. Anamaliza muda wa utumishi wake ndani ya jeshi kwa mujibu wa sheria. Nafasi ya CDF alianza kuitumikia tarehe 6 Februari 2017. Jenerali Mabeyo alifika Zanzibar kumuaga Rais Dr. Hussein Ali Mwinyi leo hii Juni tarehe 6 mwaka 2022. Na usafirishaji wa wanyamapori nje ya nchi wasitishwa. Ikiwa ni siku moja tu baada ya mamlaka ya usimamizi ya wanyamapori TAWA kusema wenye leseni ya biashara ya nyara TDL wataruhusiwa kusafirisha wanyamapori hai nje ya Tanzania. Waziri wa Maliasili na Utalii Dr. Pindi Chana amepiga marufuku usafirishaji huo. Amesema zoezi hilo limesitishwa mara moja hadi serikali itakapopata taarifa rasmi kutoka taasisi husika na kuamua vinginevyo. Taarifa ya TAWA ilisema serikali imeruhusu usafirishaji wa wanyamapori waliosalia kwenye mazizi na mashamba ya ufugaji baada ya zuio la mwaka 2016. Na katika michezo na burudani, katika kufuzu mechi za AFCON 2023, timu ya Tanzania Taifa Stars na Niger zatoka sare ya 1-1. Timu ya taifa ya Tanzania Taifa Stars imepata sare ya bao 1-1 dhidi ya Niger katika mechi ya kufuzu AFCON 2023 kwenye uwanja wa Diramite jijini Cotonou nchini Benin. Tanzania ilitangulia kupata bao katika dakika ya kwanza kupitia mfungaji wao akiwa ni George Mpole. Wenyeji waliotumia uwanja wa nchi ya jirani waliwasawazisha kupitia kwa Danieli Sosahi dakika ya 26. Mchezo huo ni wa kundi F. Timu nyingine katika kundi hilo ni Algeria, Uganda. Mchezo ujao wa Tanzania ni siku ya Jumatano ijayo ambayo itakuwa ni tarehe 8 Juni mwaka 2022 dhidi ya Algeria jijini Dar es Salaam.
Pata taarifa mbalimbali za habari, michezo, kiuchumi na kisiasa. Ngosha TV, bila kusahau kusubscribe, kulike na kucomment.